Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Na kumtakia heri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nami naomba niungane na viongozi wote walioongea kabla yangu kumshukuru sana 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 mdogo wangu, lakini pia kiongozi wangu wa dini Firdaus na wenzake wote kwa namna ambavyo wameweza kukutanisha hapa leo katika jambo hili jema kubwa lenye fadhila kubwa na muhimu ndani yake. Hongereni sana. Wakati napata taarifa siku 4 zilizopita sikujua kama jambo hili lina ukubwa kiasi hiki, lakini wakati nakuja saa 12 ile sikupata tabu kufika baada ya kuona umati huu ulivyojaa hapa, nikasema ehe, hapa ndio sehemu ya tukio. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimefarijika sana kwanza kuweza kupata heshima hii leo ya kuwa mgeni maalum katika shughuli hii kubwa na ya muhimu, lakini pia shughuli hii ni ibada. Maneno ya viongozi wetu wa dini yote yanadhihirisha kwamba mkusanyiko huu ni ibada, na mimi nadhihirisha kuwa mkusanyiko huu ni ibada. Kwa hiyo tuwashukuru sana ambao wameweza kutukutanisha kwa ajili ya ibada hii muhimu, lakini pia kwa ajili ya kututengenezea fursa ya kuweza kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa elimu inaishia siku ile ambayo unakufa, si ndio? Unapokuwa hai siku zote lazima uwe tayari kujifunza. Sisi leo hapa tumejifunza mengi, tunawashukuru sana. Tumepata mengi ambayo yanakwenda kutuongezea katika yale machache ambayo tulikuwa tunayafahamu. Kwa hiyo viongozi wetu wa
Masala ya dua, na falillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amempa ulimi, anaponyanyua mikono yake kumshtakia Mwenyezi Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala anasikiliza na kumpa ijaba na kabuli. Mwenyezi Mungu amzidishie kheri. Lakini moja katika juhudi anazozifanya ni kufanya kazi ya dawa, na dawa yake ni ile ya siri na dhahiri. Kuna zile darsa anafanya katika kituo chake, lakini hufikia wakati akaomba vibali, akakaa katika viwanja vya wazi, akawaelekeza watu masala ya Mungu na masala ya kiimani. Kwa hivyo mchukue kama mdogo wako, mchukue kama ustadhi wako, na nyinyi kwa sababu ni watu wa mamlaka ya nchi, inawezekana akaodisha katika ofisi yako akahitajia kibali. Mimi ni amiri wa wahadhiri na walea hawa, namchukulia dhamana mbele ya umma, si kijana mwenye tabu. Wakati wote akija kwa ajili ya shughuli hiyo, basi ukijiridhisha katika zile protokoli zako za kiusalama, na kuomba mama yangu, dada yangu, mpe ruhusa aifanye kazi ambayo yeye atapata na wewe utapata, kwa sababu ni kazi ya kuamrishana yaliyokuwa mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya. Baada ya kuyasema haya, Firdaus, una jukumu kubwa katika jamii kama ulivyoona viongozi wa nchi umekuitikia, jamii imekuitikia. Ishi kama tulivyokulea, endelea kushikamana katika tarbiyatul islamia, kwani hivyo ndivyo alivyotaka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.